Na hali gani wanasoka popote ulipo, hii ni IMATZ 255 cha nambari 1 kwa habari kede kede za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni patashika ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo wawakilishi pekee kutoka hapa nchini Tanzania katika kombe hilo la mabingwa hapa barani Afrika, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya Vipers FC kutokea pale nchini Uganda, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa nyumbani wa Vipers, na Simba Sport Club atakuwa mgeni wa Vipers FC. Hasa watu wengi wanaotazama mchezo huu na wanasema ya kwamba Simba ana advantage kubwa ya kuweza kufunga ama kushinda mchezo huu kwa sababu kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia kocha Robertinho, kabla ya kuja Simba alikuwa ni kocha wa timu hiyo ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, ambapo alifundisha timu hiyo ya Vipers kwa mafanikio makubwa sana na kuiwezesha timu hiyo ya Vipers kwenda kushiriki katika vilabu bingwa hapa barani Afrika. Umeona? Kwa hiyo Vipers FC katika kombe hili la ligi mabingwa hapa barani Afrika, yeye Robertinho ndiye alipandisha timu hiyo kwenda kucheza hatua ya makundi kwa mara yao ya kwanza wakiwa na Robertinho. So mashabiki wengi ama wachambuzi wengi wa mpira wameipa advantage kubwa sana Simba ya kuweza kushinda mechi hii, kwani Robertinho anajua nje ndani timu hii ya Vipers kwa sababu alishawahi kuwa kocha mkuu kabla ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. So nafuatilia IMATZ 255 kwa habari kemkem za kimichezo, ni kuombe bonyeza neno subscribe hapo chini, utajihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Nikwambie tu asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na nikutakia siku njema. Nikwambie tu asante na kwa heri, tukutane time ijayo.